Ningependa kuchukua nafasi pia kushtumu lile jambo ambalo limefanyika kule Nakuru, ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya Butere ya wasichana wameingiliwa sana mpaka ikafika kiwango kwamba hawakuweza kuperform. Na mnajua mambo ya drama, drama ni drama tu, na lazima play nzuri lazima reflect reality. Na sisi ambao tu katika sehemu za katika nafasi za uongozi, hiyo ni njia moja ya sisi kupata feedback kwamba hivi ndivyo wananchi wetu wanahisi. Ikifika wakati ambapo watoto wa shule wanakuwa na play kama hiyo, wengine wanaangalia nani aliscript hiyo play, but ujumbe ule ambao kwa hiyo play ni upi? Na sisi kama viongozi tunatakana kuencourage watoto wetu wakuwe na freedom ya expression. Yale mambo ambayo wanaamini yanaendelea katika taifa la Kenya wanayaonyesha katika hiyo play. Lakini mkisema kwamba sasa kwa sababu wanasema ule ukweli ambao upo wanyamaze, hiyo ni kumaanisha kwamba unafunza mtoto kwamba akiona jambo lolote ambalo linaendelea hata katika jamii ambalo sio nzuri, ile option ambayo iko nayo sio kusema, sio kuongea, ni kunyamaza. Lakini pia lazima tujue kwamba yale mambo ambayo yanamkandamiza mwananchi, isipopata opportunity ya kuventilate, ya kujiexpress, ya kuyasema, lazima atafuta njia ya kutoka. Na mara nyingi hiyo njia ambayo ya kutoka hutaimanage. Mimi kama nilikuwa serikali, hata ule mchezo mimi kama waziri kwa mfano, ama director of education, angekuwa pale na participate tu na asikize fun, asikize vile watoto wanaongea, vile wanapatia feedback. We are creating mountains out of molehills. Serikali haitakani kuwa insecure. Kama tunakuwa insecure, kiwango cha kuogopa watoto wetu wenyewe, kiwango cha kuogopa wale watu ambao walisema hawana uwezo wote wakawafukuza kwa serikali, sasa hao ndio wanatia serikali. The government is not supposed to be so easy to scare vile serikali ambayo inafanya. Maana serikali ikaanza kuwa easy to scare, wataanza kutumia tactics ambayo sio nzuri za kuintimidate watu, za kufinya watu. Na mimi naona hii serikali hapo ndio inaelekea. Serikali ambayo haiwezi kukubali dissent or difference in opinion. Tutafika mahali kwamba the only opinion ambayo ina matter itakuwa ni opinion ya serikali. Na mimi ningependa kuhakikishia kwamba hilo halitafanyika. Nyakati hizo tulitoka huko na haitafanyika. Hata mkizima Butere utapata wengine pia wanafanya. Labda wengine hawana ile stage na mnazima watu waende kwa ile stage. Lakini kuna stage nyingi sana huku nje. Hata kule nyumbani pia ni stage, vyombo vya habari, social media, hizo bado pia ni stage. So don't start a war that you really can't win. So tunataka Kenya ikuwe na amani, so that we focus on issues that really, really matter, badala ya kuwa na side shows. Wewe mtu mzima kama OCPD kwa mfano unasikia namna gani ukifinya msichana miaka 15, mwambia kwamba hawezi kuongea, unaleta askari unatupatia gas. Tunafunza watoto wetu nini? Lazima tuanze tu kuwajibika.